Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, bila kupoteza wakati kuna story ambayo imeonekana katika Insta story ya Tanashadonna Okechi ambapo ameweza kumuishi siku ya kuzaliwa Master T na kuweza kuweka ujumbe ufuatao. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuelewa, lakini wameshindwa kuelewa kwa sababu kwamba Tanashadonna Okechi kwa ajili ya kuweza kumuishi huyu birthday ni kitu ambacho wanafikiria kwamba inawezekana kuna mambo mengine zaidi na zaidi tofauti na hilo. Akaandika hivi: "My happy birthday my Oga, words cannot express how much I'm happy to have you in my life boss." Naomba nirudie tena. Happy birthday my Oga, words cannot express how much I'm happy to have you in my life boss. Akamtagi Master T 101. Sasa basi mimi nikaamua niweze kwenda katika ukurasa wa Instagram wa Master T ambapo ni meneja, lakini pia inaonekana ni mtu wa karibu sana na Tanashadonna Okechi, kitu ambacho kinanifanya mimi niweze kufuatilia kwa ukaribu kuhusiana na huyu jamaa ambaye Tanashadonna Okechi ameweza kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Na yeye mwenyewe aliweza kuandika maneno yafuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba happy birthday to me, it's been God all the way. Akaweka emoji ya kuomba. Kwa hiyo Master T yeye mwenyewe leo ni siku yake kuzaliwa na inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na Tanasha na leo anatimiza miaka kadhaa, na ukitaka kupima upendo wa mtu kwako ni kama hizi sherehe za birthday, lakini pia tunaangalia mtu gani ambaye anayekujali katika mambo yako binafsi, mfano birthday, misiba na vitu kama hivyo. Na tunaona mtu wake wa karibu ambaye ni Tanashadonna Okechi ameweza kusema kwamba yani Master T hawezi kujua ni jinsi gani katika moyo wake ni kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kufahamu, lakini kiukweli anajisikia furaha, na pia katika maisha ya Tanashadonna Okechi anamtegemea sana Master T. Sasa humu katika comment tunaona mmoja kasema birthday baba, long life champ, happy birthday brother. Mwingine akaja hapa na kusema Odogu happy birthday. Wengi wameisha hapa birthday nyingi sana, na hadi mashabiki wa Tanashadonna Okechi nao pia waliweza kutiririka na kuweza kumwishi siku yake ya kuzaliwa. Sasa ni kwamba kitu ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba Tanasha ameweza kutoa sifa ambayo kiukweli kila mtu anajiuliza kwamba ni mtu kwenye maisha yake imekuwaje anasema kwamba ni mtu muhimu sana kwenye maisha yake, na kitu kama hicho inamaanisha kwamba ni mtu muhimu sana na amemsaidia vitu vingi sana, vingine ingawa tujui, lakini yeye Tanashadonna Okechi atakuwa anafahamu ni jinsi gani ambavyo yeye anaona ana umuhimu. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo ameweza kumuishi birthday ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Okechi amemuheshimu sana na amemuheshimu kuliko tulivyokuwa tunategemea, kwamba ni mtu ambaye kiukweli ameweza kuleta mabadiliko katika maisha yake, lakini pia ni mtu ambaye ameonekana kuleta taswira mpya katika maisha ya Tanashadonna Okechi, kwa sababu kuweza kumwambia kwamba haujui tu ni jinsi gani ambavyo umenisaidia katika maisha yangu, yani maneno yenyewe hayawezi kuelezea ni jinsi gani nina furaha kuwa na wewe katika maisha yangu. Unaona? Ni maneno mazito kidogo. Yaani words cannot express how much I am happy to have you in my life, boss. Kwamba maneno yenyewe hayawezi kuelezea ni furaha nilionayo kuwa na wewe katika maisha yangu. Ni maneno ya Tanasha Donna Oketch. Yaani maneno yenyewe yanashindwa kuelezea. Sasa tunaona kabisa kwamba Tanasha yeye yuko single na kila mtu anajiuliza kwamba huyu jamaa Master T ambaye ni bosi wake Tanasha Donna Oketch, je, kuna kitu gani ambacho Tanasha ambacho inaonekana kabisa kwamba anafurahia kuwa na huyu jamaa. Kwanza huyu jamaa ni music business, yani ni mtu wa biashara ya muziki, lakini pia ni entertainment consultant, yes. Alafu ni fame maker, alafu akaandika Afrobeat transporter, alafu ameweza followers wake ni Tanasha na wengine kibao ambao wameonekana kumfollow, au sio? Kwa sababu tunaona mutual ni Tanasha, Tanasha Nation, Zula, hawa ni mutual, ni followers wake ambao wanamfollow. Sasa kingine ni kwamba huyu jamaa anamsaidia Tanasha Donna Oketch katika engo gani? Kwanza anamsaidia Tanasha Donna Oketch katika biashara ya muziki, yani katika issue nzima ya music entertainment, jamaa huyu anamsaidia sana Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kumbe mafanikio ya Tanasha kuna mtu ambaye anamsaidia, na mtu huyo si mwingine ni huyu jamaa anaenda kwa jina la Master T 101. Lakini kingine yeye katika bio yake hapa anasema kwamba ni entertainment consultant. Maana yake katika mambo ya burudani yeye huwaga anatoa ushauri kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye ili uweze kutoboa, kwamba kitu gani inabidi ufanye kwa kipindi hiki usifanye, ili kuweza kufika mbali katika safari yako ya muziki. Lakini pia ni fame maker, anaweza kufanya kuwa maarufu. Ndio huyu jamaa anaitwa Ajai Odogo Steven. Kwa hiyo ndo kazi yake ambayo huwa anaifanya sana. Lakini kwa hii ambayo ameandika Tanasha Donna Oketch ameweza kuonekana kumshukuru, lakini pia kuweza kumwandikia maneno fulani mazuri, na hii inamaanisha kabisa kwamba ni mtu ambaye anamjali sana na amemsaidia kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo wewe kama shabiki, je, hapa kutokuwepo na doti yoyote ambayo unaweza kuconnect kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Master T? Utadondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.